Imani yetu kwa sababu inategemea tu watiifu mbele za Mungu, tumtii huyu Bwana wetu Yesu Kristo, alafu tuzichukie dhambi. Kwa hiyo tusiwe miongoni mwa watu ambao hawaamini. Lakini tumefika hatua nyingine, wale waaminio, nguvu ya waaminio ni nini? Nguvu ya waaminio ni nini? Kwa hiyo nguvu ya waaminio inatokana na ile maisha wanayoishi. Kwa hiyo Biblia inasema watu waliookoka au waaminio wanaomwamini Yesu Kristo wataishije? Tutaishije? Ndani yake kuna sifa, ndani yake kuna hali inayotukuta, hali inayotukuta aidha mbaya au nzuri. Kwa hiyo hali inayotukuta, maisha tunayoishi, kinyume chake ni sifa ya waamini ambayo inasababisha nguvu tunayokuwa nayo, nguvu tunayokuwa nayo inayomshinda shetani, inayomfanya shetani awe chini ya nyoyo zetu, inayomfanya shetani mapepo yatetemeke yaondoke, inayosababisha uponyaji, inayosababisha miujiza, inayosababisha watu kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tulijifunza sifa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa tunakwenda katika sifa ya 12. Kanisa, yani kile kilicho cha Mungu, kile kilicho cha Mungu, ile mali ya Mungu. Kanisa sio dhehebu wala sio dini. Kwa hiyo ni vyepesi ukasema kanisa dhehebu fulani, dhehebu la EAGT, dhehebu la Anglikana, dhehebu la Pentecost, lakini ukishasema neno kanisa ni kitu kingine tofauti. Kwa kanisa kwa Kiyunani ni kurios au ekklesia, yani kile kilicho cha Mungu, yani wale ambao wameokoka.